Imekuwa ni ngumu sana kupitia masikio yetu kusikia na kutazama kile kupitia macho yetu ambacho tumekiona kwamba jana tarehe 20 mwezi wa 10 2024 ndio siku ambayo tumempoteza ndugu jamaa na rafiki ambaye amehudumu sana kwenye tasnia kiasi cha kumuita mkongwe katika upande wa uigizaji pamoja na uchekeshaji, Yusuf Kaimu, mwenyewe kwa majina yake maarufu kama Mzee Pembe, ambaye jana tumepokea taarifa za msiba na tanzia ya kumpoteza maarufu Mzee Pembe ambaye amehudumu sana katika tasnia hiyo. Na leo hapa ni Yombo Dovya, tumefika hapa kwa ajili ya kuripoti matukio yote yanaendelea hapa, ambapo unaweza ukaona kabisa nipo sehemu ya kuingilia kabisa hapa Yombo Dovya, ambapo ni karibu na nyumba ya marehemu Mzee Pembe. Hapa tumefika CFM 103.3 kwa ajili ya kuchukua matukio yote yanaendelea hapa, ambapo tutakuwa ni pamoja na kuaga mwili wa marehemu. Lakini unaweza kushusha kwenye comment hapo, umepokeaje msiba, ukiwa wapi na umejisikiaje kumpoteza nguli tunaweza kusema au mkongwe katika tasnia hii ya uigizaji na uchekeshaji. Mimi niko hapa lakini kwa majonzi makubwa natamani kupata stori mbili tatu, tuongee kidogo na majirani, ndugu jamaa na marafiki ambao na wao wameguswa kwa aina kubwa sana, kwa kiasi kikubwa sana na msiba huu siku ya leo. Kwa hiyo karibu na sisi, uwe hapo hapo CFM uweze kupata matukio yote ambayo yanaendelea hapa. Lakini kwa sasa hivi acha nizungumze na vijana ambao tayari wameshawasili hapa maeneo ya msiba, na unaweza kaona mazingira jinsi yalivyo, watu ni wengi sana, waigizaji kwa upande wa comedian, lakini waigizaji pia wa filamu wengi wamefika hapa. Tutapata kuja nao leo story, waseme wamepokeaje msiba na ilikuwaje na kipi ambacho nakikumbuka au kitu gani ambacho hata kikaa hivyo akifikiria kuhusiana na Mr. Pembe bado kinakuja na kitaishi milele katika maisha yao, si ndivyo? Kwa karibu uwe na sisi, kaa hapo hapo kwa ajili ya matukio yote.
Wetu ni msiba mzito, lakini kikubwa zaidi tuko hapa kwa ajili ya kumpeleka katika nyumba yake ya milele, lakini zaidi ni kumwombea mzee wetu aliko huko, Mwenyezi Mungu amwepushe na adhabu moto wa kaburi, amweke mahali pema. Kwa hayo machache niseme asante sana, nashukuru sana.
Asante sana, asante sana kutoka Mafia Boxing. Tumalize, tumkaribishe Chiki, jiandae kwa niaba ya familia, alafu na msemaji wa familia atazungumza baada ya kumswalia, atatoa machache kwa niaba ya familia. Tufanye dua. Karibu sana kwa niaba ya Mafia Boxing Promotion, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya Mafia Boxing Promotion, anaitwa Nteze ndio jina langu. Anaitwa ni jina la kwanza, Nteze la pili. Kwa hiyo hilo anaitwa pia ni jina, anaitwa Nteze. Sisi hatuna mengi ya kusema kwa sababu Senga ni mwanafamilia kabisa. Lakini pia hata hapa mambo mengi yamefanyika kwa ajili pia Mafia Boxing Promotion. Lakini kwa niaba yetu ambao tuko hai, pengine tuseme ukusanyiko huu ni funzo tosha kwa sisi ambao tuko hai. Pembe tulikuwa naye, lakini leo kwa muda mchache Mwenyezi Mungu amemchukua. Kikubwa sana tufanye ibada, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna salata kanat alal mu'minina kitaban maukuta, hakika swala juu ya Muislamu yoyote ni jambo la lazima. Kwa kusema hayo itoshe, kwa kusema tunashukuru, lakini pia tunajua watu wengi mmeacha shughuli zenu, basi hatuna kingine cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu insha Allah, yeye ndo anajua namna gani ya kuwalipa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kaka Chiki, tufungulie jana hili basi, na turudi huku sasa, tutie Fatiha tuanze kufanya kisomo. Sheikh Mazinge, naona uko na jopo la mashehe hapa, tatuongoza. Karibuni.
Shirikisho katika vikundi ambavyo vilikuwa vina chachu na upinzani mkubwa, ilikuwepo Kaole, ilikuwepo na Mambo Hayo, Kidedea. Kwa hiyo Mambo Hayo ndio tulikuwepo sisi, ilikuwa mimi na Mpoki